Bwana, baada ya hiyo jana mchezo wa Yanga na Simba dabi ya Kariakoo kutamatika na mwisho wa siku Yanga kuendeleza ubabe mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Kelvin Kijili, goli la kujifunga. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana. Mashabiki wa Yanga ni ndelemo na vifijo. Tambo zimekuwa ni nyingi kwamba sasa kwa Tanzania hakuna mbabe ama kwa Tanzania hakuna mshindani wa Yanga, na sasa wameifuta dabi kati ya Simba na Yanga kutokana na huu uteja ambao Yanga ameendeleza kufanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa baada ya matokeo hayo bwana, kongole zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa viongozi wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, lakini pia na viongozi mbalimbali wa klabu hiyo wamewapongeza wachezaji kwa ushindi ambao wameupata, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba ambao huko sasa ni kama moto umewaka hivi. Yani wengine wanamlalamikia refa, wengine wanasema kuna baadhi ya mambo hayakwenda sawa kwa baadhi ya wachezaji wao. Sasa kubwa zaidi ni pongezi za kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram na kurasa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bwana amepongeza klabu ya Yanga kwa ushindi ambao waliupata, na alichokiandika ama kilichoandikwa kwenye ukurasa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama shupavu kabisa, yameandika hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wenu wa Ligi Kuu Kariakoo Derby. Nawatakia nyote heri katika michezo yenu inayofuata. Endeleeni kutupa burudani huku taifa likiendelea kuchapa kazi kwa amani, umoja, utulivu na mshikamano. Ndicho ambacho amekiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mpenda michezo, rais mpenda michezo, rais ambaye amefanya makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Tumeona mara kadhaa akitoa motisha mbalimbali kwa vilabu na kwa wachezaji katika michezo mbalimbali, hata kwa timu ya taifa pia. Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea dhidi ya Simba na Yanga, yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakishuhudia mtanange na ndio maana ameweza kutoa kongole kwa klabu ya Yanga baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa ukiachana na pongezi hizo za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa klabu ya Yanga, kama ambavyo nilikutaarifu bana, shamla shamla ni nyingi sana, na leo wanakwenda kupata supu pale makao makuu ya klabu, na tuliona likitangazwa na afisa habari la klabu ya Yanga Ali Shabani kama akisema leo wanakwenda kupata supu tena baada ya kichapo alichokitoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, ni kichapo cha mara 4 mfululizo Yanga wakikitoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa inaweza kuwa kama vile Simba ni mteja wa Yanga, na wengine wanasema kwamba ni kama dabi inapoteza hivi mvuto kutokana na kile ambacho Yanga wameendelea kukifanya. Lakini hiyo taarifa iko hivyo, na kongole kutoka kwa Mheshimiwa Rais iko hivyo. Wana ukipita kwenye comment mbalimbali za baadhi ya wachezaji, moja kati ya wachezaji ambao wameweka comment ama wameweza kuposti kwa kile ambacho kilitokea ni beki wa Yanga Abdullah Bacca, ambaye alitajwa kama huenda angekosekana kwenye huo mchezo, lakini pia tambo ambazo zilikuwepo kati ya Bacca pamoja na mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Leonel Ateba, ambaye Ateba alisema anakwenda kufanya kile ambacho yeye ametumwa na akaweza kutamba kwa safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Sasa Bacca kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye ameposti akaandika mtoto kautaka, alafu akaweka emoji ya kucheka. Alafu baadaye tena akaja akaposta akasema tuwe na akiba ya maneno siku zote, mpira unahitaji sana vitendo, tutakutana tukionana. Akaweka emoji ya kushukuru. Na hiyo yote ni tambo kutokana na kile ambacho alitambiwa pia na mshambuliaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba, na tuliona akiulizwa swali na Alwatan Abdulaziz Abruatan ambaye ni yeye ni mtangazaji wa Yanga TV, ambaye yeye alimuuliza kuhusiana na zile tambo ambazo zilikuwa zikitolewa na mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Alichokijibu alisema bwana, alisema awe na akiba ya maneno siku zote, mpira unahitaji vitendo. Kwa hiyo ndicho ambacho aliweza kukijibu. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo pia aliweza kuandika Abdullah Bacca. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga baada ya ushindi wa hiyo jana bwana, utaona namna ambavyo Yanga wameendelea kufurahia ushindi, na moja kati ya kilichoandikwa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, wao wameandika kimoko wameumia, afu akaweka emoji ya kucheka. Nyingine wakaweka akasema wananchi unaendelea kuenjoy ikiwa wapi.
Wakionyeshwa engineer pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga kama Mrisho Ngassa na baadhi ya viongozi wakifurahia ushindi wa hiyo jana, na wakaweka tena post ambayo inasema tena tena supu day tena bwana. Kuanzia saa 4 kamili asubuhi Yanga wanapata supu pale makao makuu. Kwa hiyo iko hivyo kwa kile ambacho kilitokea hiyo jana, lakini kubwa zaidi ni kongole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, ambaye yeye amepongeza klabu ya Yanga, lakini akiwataka Watanzania waendelee kuchapa kazi huku wakiwa wanapata burudani kutoka kwa vigogo hawa wa Simba na Yanga wanapokutana, kweli inakuwa ni burudani kweli kweli. Kwa hiyo iko hivyo, na Yanga pia kupitia kwenye ukurasa wao wameandika hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wenu wa ligi kuu, na watokea kisawa. Ni ile ni post ambayo Daktari Samia aliweza kuposti, Yanga pia wameichukua wakaiweka kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakaweka hiyo pongezi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo iko hivyo, na baada ya mchezo huo sasa unaweza kuona namna ambavyo msimamo unasimama kwenye ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mchezo hiyo jana, Yanga kucheza mchezo wa 5, Simba kucheza mchezo wa 6. Bwana, kwa namna ambavyo msimamo unakuwa, Singida Black Stars wanaendelea kuongoza wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza mchezo 6. Young Africans wako nafasi ya pili mchezo 5 pointi 15. Azam FC nafasi ya tatu michezo 8 pointi 15. Nafasi ya 4 ni Simba michezo 6 pointi 13. Nafasi ya 5 ni Fountain Gate michezo 7 pointi 13. JKT Tanzania nafasi ya 6 michezo 7 pointi 10. Nafasi ya 7 Mashujaa michezo 6 pointi 9. Nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji michezo 8 pointi 9. Coastal Union michezo 8.8. KMC nafasi ya 10 michezo 7.8. Nafasi ya 11 ni Tabora United michezo 8.8. Nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons michezo 7.7. Nafasi ya 13 ni Namungo michezo 6.6. Nafasi ya 14 ni Kagera Sugar michezo 7.4. Nafasi ya 15 ni Ken Gold michezo 7.4, na nafasi ya 16 na ya mwisho ni Pamba Jiji michezo 7 wakiwa na pointi 4. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo unasimama baada ya mchezo wa hiyo jana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga na Simba kuweza kupoteza goli 1-0. Baadaye nitakuletea taarifa pia kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona ujumbe ambao unasambaa na umeandikwa na moja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Christos Magoli, ambaye yeye amefunguka na ametema nyongo kweli kweli kwa wachezaji, lakini pia kwa maamuzi ambayo yeye aliyoona jana hayakuwa sawa kwa Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo tutakuja pia na taarifa hiyo uone kile ambacho kimeandikwa, lakini kubwa zaidi ni kongole ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.